Wa haki za binadamu katika kaunti ya Migori wameibua wasiwasi kuhusu kuongezeka kwa idadi ya wasichana wadogo wanaolazimishwa kukeketwa katika jamii ya Wakuria. Kulingana nao, hali hiyo husababisha idadi kubwa ya wasichana ambao wamekeketwa kukosa kurejea shuleni kutokana na madhara ya unyama huo. Wazazi wengi katika eneo hilo huwapeleka watoto wao nchini Tanzania ili kupashwa tohara kwa lazima.
Desturi, mila na desturi.
Chacha anataka bibi ya pili. Si husband marry another woman who is not cut, akuja alete ndani tena themselves, they fend for the children, they fend for the husband.
I'm perturbed and surprised because this year we had FGM going on in Kuria. Over 2,000 girls have been cut. After going through the cut, most of them might not be in school because of FGM. After FGM, so many girls drop out of school. We have early pregnancies, we have early marriages, and because of that, the transition is not 100%.
One of the things that I see in the cross-border, our Kuria elders try to rely so much on the bigger Kuria community in Tanzania. And I would urge our two countries, Kenya and Tanzania, can we strengthen the cross-border actions? If security is tight the other side, and again in Kenya, then we come together, then we shall win.